Oh yes, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Taarifa tuliyonayo ni kwamba Senzo Mbatha ameachana rasmi na Young Africans. Katika taarifa iliyotumwa kupitia ukurasa rasmi wa Young Africans umeandika nukushi ya maneno yafuatayo, nina nukuu: kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 Serena Hotel jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said Ali. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kuto kuongeza mkataba wake unaoishia tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili msomi Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito, Interim Chief Executive Officer. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans leo tarehe 30 Julai 2022. Ibana, hiyo ndo taarifa kwamba Senzo ametemana na Yanga. Senzo ameachana na Yanga. Of course, tunafahamu mchango wa Senzo tangu alipofika hapa nchini kwetu Tanzania kwenye upande wa football, tangu akiwa Simba Sports Club na baadaye kuhamia Young Africans. Sisi kama BMTV Tanzania tunatambua mchango wake na tunamtakia kila laheri Bwana Senzo Mbatha katika maisha yake mengine nje na Young Africans, nje na Simba Sports Club, nje na soka la Tanzania. Hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia.